Yapo makosa ambayo huruhusiwi kuyafanya ukiwa umeokoka, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa makusudi, iwe ulikuwa haujui, ila elewa, ukishaokoka hauruhusiwi kabisa kufanya makosa haya, na ukiyafanya makosa haya yanaua kile ambacho upo nacho ndani yako. Yaani makosa haya yanaua kile ambacho Mungu amekupa. Kama ni mwimbaji, unaanza kupungua taratibu kwenye swala la kuimba. Kama ni muombaji, unaanza kupungua taratibu kwenye swala la uombaji. Yaani kila ambacho Mungu amekupa kinaanza kufa taratibu kutokana na makosa haya. Nilikwambia kosa la kwanza ni kuishi kwenye maisha ya dhambi. Watu wengi wanasema wameokoka, lakini wokovu wao bado upo kule kule kwenye maisha ya dhambi. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kubaki na kila ambacho Mungu amekupa kama unaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo maanake kila ambacho Mungu amekupa kitaanza kufa tu. Ulikuwa unaimba, unaanza kupungua. Mwisho wa siku hadi kanisani hatukuoni. Chanzo ni nini? Chanzo ni kufanya makosa ambayo hukutakiwa kuyafanya ulipookoka tu. Sasa wewe ambaye unanisikiliza, kama umeokoka muda mrefu, basi nifuatilie kwa umakini sana, maana utajifunza na utaelewa ni wapi ambapo unakosea na ni kosa gani ambalo linakufanya wewe kupoteza kile ambacho Mungu amekupa. Lakini kwa wewe ambaye hujaokoka unatamani kuokoka, nifuatilie. Ukishaokoka hakikisha makosa haya huyafanyi. Somo linasema makosa haya yanaua kilicho ndani yako. Makosa haya yanaua kilicho ndani yako. Usifanye makosa haya, usifanye makosa haya ukiwa umeokoka. Hivyo kuwa makini sana. Nilikwambia kosa la kwanza ni kuishi maisha ya dhambi. Nikaja nikakwambia kosa la pili, kudharau ulichobeba ndani yako. Yaani mtu umepewa uimbaji lakini unajidharau, mimi kabisa naweza nikaimba, mimi kabisa sijui kitu gani. Ni kukidharau kila ambacho Mungu amekupa. Lakini elewa, kuna watu wengine wanakitafuta na hawakipati. Hivyo kuwa makini sana, hicho ulichopewa ni cha kwako, tena cha kipekee sana. Hata kama muwe wote mnaimba, lakini elewa, mtapishana tu, mmoja atakuwa juu, mwingine atakuwa chini. Hata kama muwe mnaomba, elewa tu, kuna wale wa masafa marefu, lakini kuna hawa wenye masafa mafupi. Kwa hiyo lazima tu mtapishana. Hivyo kiheshimu kile ambacho Mungu amekupa, usije ukakidharau, maana kikipotea kukipata tena ni ngumu. Sasa kosa jingine ambalo tena hili huwa linamchukiza sana Mungu ni mtu ambaye ameokoka kukata tamaa mapema. Kosa mojawapo ni kukata tamaa mapema. Yaani umeokoka, lakini wewe ni mwepesi wa kujikatia tamaa mapema. Yaani unapokutana na kajaribu kadogo tu unaanza kumkufuru Mungu. Unapokutana na katatizo kadogo tu unaanza kumtukana Mungu. Mungu mimi hanioni, Mungu mimi kila siku ni hivi hivi, sijui kitu gani. Yaani unaanza kumnung'unikia Mungu. Kwa moja ya kosa ambalo ni hatari sana ni mtu ambaye anakata tamaa mapema. Ngoja nikwambie, jaribu lipo kwa mtakatifu kama mtihani wa kuweza kuvuka hapo alipo. Sasa kwenye huu mtihani usilete malalamiko ya kuanza kumnung'unikia Mungu, usilete malalamiko ya kumlalamikia Mungu, usilete manung'uniko yoyote kwenye jaribu lako. Hivyo mtu ambaye anamchukia Mungu ni mtu ambaye anakata tamaa mapema sana. Yaani umeokoka, unaisoma vizuri Biblia, alafu wewe unapokutana kajaribu kadogo tu, kadogo sana, hata ibadani hatukuoni.
Na lugha zinaanza kubadilika. Siku hizi maisha magumu sana. Siku hizi mimi hata sielewi. Sijui, yani kila kitu kinaanza kubadilika. Sasa wewe kama ni mtakatifu unaanza kujitamkia maisha magumu, elewa maisha yako yatakuwa vile vile tu magumu. Kwa mtu ambaye anakata tamaa mapema ni mtu hatari sana. Na wewe kama una tabia ya kukata tamaa, hilo ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa Biblia. Yaani ni kosa kubwa sana, huruhusiwi kukata tamaa mapema. Yaani huruhusiwi kabisa kukata tamaa mapema. Yesu anawaambia nini wanafunzi wake kwenye kitabu kile cha Luka 18 na ule mstari wake wa kwanza? Hebu acha tupasome tuweze kupata maana zaidi. Kwenye kitabu kile cha Luka 18 na ule mstari wake wa kwanza, Yesu anasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Nitaurudia. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Sijui tunaelewana? Maana yake kwenye jaribu lolote, weka pembeni neno linaloitwa tamaa. Imekupasa, Yesu anawaambia wanafunzi wake, imewapasa kuomba siku zote, wala wasikate tamaa. Kumbe na sisi inatupasa tumlilie Mungu kwenye jaribu lolote bila kukata tamaa. Kipindi kile walikuwa wanazungumzia wao, lakini kwa sasa maandiko yanatuonya sisi, maandiko yanatusemesha sisi, maandiko yanatufundisha sisi. Sasa andiko linatufundisha ya kwamba sisi haturuhusiwi kukata tamaa mapema, inatupasa tuombe kila siku, wala wasikate tamaa, wala tusikate tamaa. Kwa mojawapo ya kosa ambalo watu wengi wanalifanya alafu pasipo kujua kwamba wanamkosea Mungu ni kukata tamaa. Yaani wewe hakuna siku ambayo umekutana na kajaribu ukajipa moyo ukasema hapa napita. Hakuna tatizo ambalo, kwanza ngoja nikwambie, ukishaokoka elewa unaingia kwenye vita. Yaani ukishaamini na ukishampokea Yesu Kristo, elewa unaanza kuingia kwenye vita, aidha ya marafiki, majirani, ndani ya ukoo humo, kila kitu. Kwa sasa unapokutana na hii mikito mikito hii ya kutengwa, sijui umejifanya wewe mlokole, sijui umeokoka. Sasa hapo ndipo kuna jaribu la kuweza kumsimamisha Yesu wako na kusema Yesu, kwenye hili na kutegemea wewe, sikate tamaa, bali nasonga mbele. Huo ndo kukua, na huko ndiko kukua. Sio mtu ambaye unakutana na kajaribu tu, basi imeisha hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe mtu ambaye unakata tamaa mapema. Jitahidi sana usiwe mtu ambaye unashindwa shindwa. Jitahidi sana kumlilia Bwana siku zote. Aliwaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kumbe na sisi tunatakiwa tuombe kwenye shida, kwenye njaa, kwenye tabu, kwenye kila aina ya kitu ambacho tunahitaji msaada wa Mungu, lazima tumuombe kila siku, wala tusikate tamaa. Umeomba nini kwenye maisha yako? Umeomba kitu gani kwa Mungu? Ulimsihi nini Mungu wewe? Ulimwambia nini Mungu? Sasa kama kuna jambo ambalo ulishamwambia Mungu na unaona halijajibiwa mpaka leo, basi endelea kuvumilia. Usije ukakata tamaa mapema, usije ukarudi nyuma mapema eti kwa sababu Mungu hakujibu, eti kwa sababu paka, yani usije ukakata tamaa mapema. Wengi wamerudi nyuma kwa kukata tamaa, wengi wamefeli kwa kukata tamaa, wengi wameshindwa kwa kukata tamaa. Walio wengi wametoka kwenye reli wakaingia kwenye njia ambayo sio sawa, na chanzo cha kutoka kwenye reli ni kwamba walishindwa kuwa na moyo wa uvumilivu.
Matokeo yake wakakata tamaa. Kwa kosa mojawapo ambalo mtakatifu hatakiwi kulifanya ni kukata tamaa. Maadamu unaelewa kwamba Yesu yupo, maadamu unaelewa kwamba Roho Mtakatifu yupo, hakikisha usiwe mtu ambaye unarudi nyuma. Jitahidi sana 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 kusonga mbele. Jitahidi sana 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 kupiga hatua, hata kwenye jaribu, kwenye tatizo, kwenye nini. Yaani jitahidi sana mwana wa Mungu, jitahidi sana, usirudi nyuma, usikate tamaa mapema. Kwa kosa mojawapo ambalo mtakatifu analifanya pasipo kujua ni mtu ambaye anakata tamaa mapema, anakosea sana. Unapokata tamaa mapema, yani elewa ya kwamba unamkosea Mungu mahali pakubwa sana. Kwa jitahidi sana mwana wa Mungu, usiwe mtu ambaye unakata tamaa mapema, bali jitahidi kupiga hatua kila kunapoitwa leo. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipoangazika. Amen.